Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria Return of Champion. Unafahamu kwamba sasa hivi matamanio yao yote ni kuweza kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ndio kombe kubwa ambalo limebakia kwa upande wa Young African ukiachana kombe la FA baada ya kuweza kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sasa nguvu kubwa imeweza kuhamia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia wakiwa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikiweza kushikwa na Polisi Tanzania. Sasa unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kusimama kwa muda kama wiki moja kuweza kupisha michuano ya kuweza kufuzu kombe la dunia kule Qatar 2022, na Tanzania ni miongoni mwa watu ambao tuko vizuri, safari yetu inatia matumaini kuweza kufika pale. Sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kurejea kwa mara nyingine tena kwa mbwembwe zote tutaweza kushuhudia mitanange leo hii itakayoenda kupigwa, huku klabu ya Young African ikiweza kucheza dhidi ya KMC, mchezo huu ambao utaenda kupigwa kule mjini Songea na sio pale uwanja wa Uhuru ambako ni uwanja wa KMC. Sasa mimi hapa nimekusogezea kikosi cha klabu ya Young African kinachoanza leo hii dhidi ya KMC chini ya kocha mkuu hapa nazungumzia Nasreddine Nabi, huku gemu hiyo ikipigwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, itakuwa pale mjini Songea jioni. Sasa kwa kuanza golini, unafahamu golikipa namba moja wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia Djigui Diarra, amesimama vyema langoni kwake. Unafahamu ubora wake sasa hivi amekuwa naye pia ni miongoni mwa wale magolikipa ambao wanasumbua kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia nafasi yake ambavyo amekuwa akiweza kuicheza vyema. Amekuwa kama sio tu golikipa bali pia ni moja kati ya wachezeshaji wa timu, ukiweza kushuhudia hata assist anaweza kutoa wakati mwingine. Huku beki namba 2 hapa nazungumzia Djuma Shaban ameendelea kuwa kwenye ubora wake, na mwalimu Didier Gomes da Rosa ameendelea kumtumia na kuamini kwamba Djuma Shaban ni moja kati ya watu ambao wataenda kumpa kile kitu ambacho alichoenda kuwapatia mazoezini, basi atakwenda kukionesha kwenye mchezo huu wa leo. Kwa hiyo leo hii ameweza kupewa nafasi ya kuanza. Huku beki namba 3 hapa nazungumzia Shomari Kibwana. Shomari Kibwana ameweza kuanza katika mchezo huu kama beki namba 3, na unafahamu pia haya ni maboresho ya kikosi hiki cha klabu ya Young African. Unafahamu Shomari Kibwana mwanzoni alikuwa akicheza namba 2, alipokuja Juma Shaban wakabadilishana akawa anacheza beki namba 3. Huku beki namba 4 anasimama Dickson Job, mmoja kati ya beki makini kabisa, ukiweza kushuhudia ubora wake ndani ya kikosi cha Young African toka alipoweza kufika msimu uliopita. Nasreddine Nabi ameendelea kumwamini. Huku beki namba 5 hapa nazungumzia Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki visiki kabisa ambao wanapatikana sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia moja kati ya mabeki ambao wanaokoa michomo mingi sana na amekuwa akiweza kutuliza pressure hususan anapokuwa akiweza kushambuliwa. Huku namba 6 amesimama Khalid Aucho aka daktari wa mpira. Leo hii ameweza kupata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hichi dhidi ya KMC.
Huku namba 7 akishika Jesus Morocco. Unafahamu shughuli yake namna tu ambavyo unaweza kusema kwamba ni pacha wa Tuisila Kisinda. Huku namba 8 amerudi mwenyewe hapa, anazungumzia Ticha Mukoko Tunombe akiweza kushikilia nafasi ya namba 8. Huku namba 9 yupo Fiston Mayele, namba 10 amesimama Faisal Mtoto. Namba 11 yupo Yacouba Songne. Bana, hichi ndio kikosi cha klabu ya Young Africa kinachoanza leo hii dhidi ya KMC. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, umekionaje kikosi cha leo?